Mzee Matei, habari?
Mm. Kwema, habari?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mambo vipi?
Salama tu.
Shwari. Niambie.
Ah, safi tu mzee.
Na unajua hii ni hatari sana kwenu, kwa sababu inawezekana kanisa linaweza likaparaganyika kwa sababu ya mtindo huo. Waumini hawaeleweki, kila mtu amekuwa ni akili za kwake.
Sijui ni kweli au la, mzee Matei, lakini mama Kipara alisema mchungaji Joseph alionekana na chupi ya kike.
Hii inaonekana kuwa hatari. Mnahitaji ushahidi kwanza.
Wa Mamchunga, kwanza pole na majukumu ya mchana huu.
Karibu. Unahitaji nini?
Unajua nini? Hapa kijijini watu wanasema meo yule mchungaji Joseph yule alionekana anatembea tena bila hata nguo ya juu ese. Afu cha ajabu aliporudi hapa maskani, sijui maskani hapa, sijui kule, watu sijui kakutana naye wapi, alikuwa na chupi mfukoni man. Mimi sina lingine la zaidi, ila nakuona tu unateseka kwa ukimya hizi. Unajua mtu kama yule meo yule mchunga sio mtu kabisa kuwepo naye kwenye mahusiano aise.
We kijana, hayo maneno ni makali. Hata kama watu wanaongea, umeathibitisha?
Mimi najua kuna kitu haufahamu. Mimi ni mmojawapo kwa watu waliomsaidia mmeo. Yule anampigia mwizi ile, wanamfukuza na mimi nikatokea pale nikawagadisha. Umeona? Yaani kama vile Jumau nimetokea pap na lipanga langu kama unavyoona man. Umeona vipi nyinyi hapa? Mama nataka kumwangamiza mchungaji. Kama hivi nyinyi mjue mchunga, huyo mchunga ni anachunga lile kondoo pale man. Anachunga bonge yani kondoo nyingi kinoma yani. Analikanisa pale hivi na watu kibao wanamtegemea huyo mchunga. Wenye mwangamize leo. Na yule mke wake ataishije mani? Ah, ndo nikaa nimemsaidia mmeo yule mani. Umeona? Mimi nilikimbia paka na shati yake moja hivi. Maana alikuwa na shati ya juu, mimi nikawanyang'anya wale ile shati pale. Ah. Ndio maana nakwambiaje mamchunga? Watu hawazungumzi bure. Sikia mamchunga. Mimi nahisi ndio wakati wako wewe wa kujiuliza. Hivi kweli yule ni mchungaji au ni mtu wa kawaida tu anayejificha nyuma ya Bible yani? Bible anajificha nyuma ya Biblia yani kujifanya mcha Mungu. Oh, fikiria hiyo mamchunga. Sikia mama. Mimi naona unaweza kuanza upya hisi. Una sura nzuri, una heshima, kishepu baby face. Una wakati wako bwana kuanza upya man. Jimwae, maisha ni yetu man.
We kijana, maneno yako yote ni ubatili mtupu. Tambua mume wangu ni binadamu na sio malaika, lakini bado ni mtu wa Mungu. Na kama kuna jambo lolote linamhusu mume wangu, basi Mungu atalifunua. Ni kweli shetani anaweza kuongea, lakini tambua ukweli utabaki pale pale, maana chochote chini ya jua ni ubatili mtupu.
Mamchunga, mimi sikumaanisha vibaya. Nilitaka tu.
We kijana, naomba ondoke, hata nyumba yangu iwe na amani.
Nilijaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu nilijifunza, imani hupimwa si kwa maneno, bali kwa kusubiri.
Mr. Kichanuo. Mbona uso wako umekunja sana leo mwanangu, kama mtu aliyechomeka jua? Ulienda wapi?
Usiniulize man. Neno kwa mchungaji leo mimi mwenyewe nikidhania nitampasua kichwa kwa maneno, kumbe yule mwanamke ni jiwe man. Wezi amini kipara. Nimefika pale maskani nikamwambia yule mwanamke, bwana, mume wake ni mtu wa ajabu, anatembea bila nguo, lakini anakuja kuniambia maneno yani sielewi, kwamba ita mambo yote nimempelekea yote ni ubatili. Ameniuma kinoma.
Mwanangu, jua yule mama anajifanya yeye ni mwenye nguvu sana, kama kile kipasta kile, si unajua eh? Na muda mwingine wanajiona wao ni watakatifu sana. Lakini usijali, maana tukiendelea hivi hata yule Mungu wao atachoka nao.
Wa sasa tufanye nini sasa? Maana wakati namcheki pale niliona amani kwenye uso wake, na baadaye akatetemeka kidogo, yani akatetemeka kidogo kwa siri. Umeona? Mimi na plani hapo man. Naona kama tukiendelea kueneza maneno ya uongo uongo, yani tukapenyeza penyeza kwa chini, tukapanga plani zetu kwa siri. Aha, ile kanisa lote lile litamgeukia yeye bila kuchana.
Ni sahihi Mr. Kichanuo, tutapiga tukio kubwa sana hadi wanakijiji wenyewe na kile mwenyekiti chao watashtuka man. Sasa nikwambie man, Mr. Kichanuo, hapa kuna plani moja tu, bonge la plani. Unajua nini? Kesho wakiwa kanisani tutawafanya watu wajue ni ukweli, sababu haya matendo wanayoyafanya haya bado wanamng'ang'ania sana mani. Kwa hiyo ni vigumu sana. Kwa hiyo kesho ndo plani iliyobaki ni moja tu ya kutusaidia. Sawa man?
Una maana gani kipara?
Mister, subiri utaona. Nitahakikisha mchungaji atakuwa mwenye dhambi kwa kila mtu kanisani, hata yule mama anayemteteaga yule. Tumepata taarifa zake, tutamfanyia mambo mabaya sana, naye atamuona mbaya.
Nilijaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi?
Oh, Skora.
Abe mchungaji.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo mchungaji.
Baba, habari za leo?
Sijambo.
Naendeleaje?
Ila sijambo kidogo.
Asante, karibu sana.
Asante.
Mchungaji, nilikuwa nikikutafuta sana mimi mwenyewe binafsi.
Asante binti. Umenitarajia kwa jambo gani?
Mchungaji, huwa ninaota ndoto mbaya sana usiku. Wakati mwingine nasikia kama kitu kinanikandamiza. Sijui kama ni roho mbaya, hata nashindwa kuelewa. Nilitaka uniombee, lakini nyumbani kwetu ni vurugu sana. Ila nina wazo, ningependa uje usiku. Tena usiku ule watu waliolala.
Unasema usiku? Tena usiku wa manane?
Ndiyo mchungaji, usiku huwa tulivu na maombi huwa yana nguvu zaidi.
Binti Skola, maombi hayafanywi gizani. Nimejua kuna kitu kinahitaji kunijaribu, lakini imeandikwa, wenye moyo safi watamuona Mungu. Tutafanya maombi hapa kanisani kesho mchana na wala si usiku.
Sawa mchungaji, nilifikiria tu hivyo, lakini nina neno.
Skola, Bwana akupe amani. Usiku ni wa Mungu na sio wa siri. Oh, Mama Feri.
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu kwa uzima.
Ndio.
Karibu tu.
Asante, asante. Karibu.
Karibu sana.
Asante. Nimekuweka kidogo maana bado nilikuwa na huduma pale. Kwa hiyo samahani kwa muda ambao umekaa upweke mwenyewe hapa.
Mungu ni mwema mchungaji, hilo lisikuumize, maana ni wajibu wangu kukusubiria na ni wajibu wangu kuitenda kazi ya Bwana.
Asante, asante sana mama. Asante.
Amen.
Oh, asante kwa kusubiri. Asante kwa kusubiri sana Mama Feri. Lakini umeniita, kuna jambo gani Mama Feri?
Mchungaji, nimekuwa nikitizama mambo yanavyoenda kanisani hivi karibuni. Watu wanagawanyika, wengine uvumi wa uongo, wengine hata ibadani hawaji. Mara kwa mara Biblia inatuambia kina mama ni waombolezaji ndani ya kanisa. Nikaona si vema kukaa kimya.
Ni kweli mama. Roho ya mafarakano imeingia kanisani. Na nimejaribu kuomba sana, lakini bado ninaona ukuta kati ya kondoo wa Bwana na nyumba yake.
Mchungaji, wakati mwingine Mungu uruhusu kufikia mwisho ili tuanze upya. Nilikuwa napenda kukushauri mchungaji wangu, tungeanzisha vikundi upya vya maombi nyumba hadi nyumba. Nashauri hivi mchungaji, tuanzishe tena vikundi vya maombi majumbani, na ingependelea sana tungeanza siku ya Jumatano tukitembelea waumini mmoja baada ya mwingine, tuwaombee, tuwafikie. Tukishafanya hayo, wataona mchungaji wao yupo karibu nao.
Hilo ni wazo zuri sana mama. Kama kanisa haliwezi kumkaribia mchungaji, ni lazima mchungaji alikaribie kanisa.
Naamini mchungaji, Mungu hajakosea kukutumia. Hivyo ndivyo wachungaji wa kweli wanavyofanya, na maombi ya Jumatano yatarejesha moto wa imani kwa wale waliopotea.
Ndiyo, tutaanza kesho, na kwa hili nitapanga ratiba ya maombi, na tutaanza nyumba kwa nyumba, hasa kwa wale ambao wameshavunjika moyo. Nina imani kuwa Bwana atarejesha tena amani katika nyumba yake.
Bwana akutie nguvu mchungaji.
Amen. Amen mama.
Watu waweza kusema, lakini matendo yako yatawafundisha ukweli.
Amen. Amen mama.
Wengine wanasema mwone Mungu wake yuko wapi? Lakini najua wakati wa Mungu ni bora. Nikiwa dhaifu, nguvu zake huonekana. Kwani si kwa macho, bali kwa imani natembea. Kuna wakati maombi yananyamaza na machozi yanakuwa lugha ya moyo. Kuna saa Mungu anakaa kimya, lakini kimya chake si kutojibu. Nilijaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu